Karibu mtazamaji wa East Africa TV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumanne ya Januari 25 mwaka 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, klabu ya Yanga imetangaza rasmi kuachana na kiungo wake Mukoko Tonombe ambaye pia alikuwa nahodha msaidizi wa kikosi hicho cha timu ya wananchi kinachoongoza ligi kuu Tanzania bara. Sasa Mukoko anajiunga na klabu ya TP Mazembe ya nyumbani kwao nchini Kongo kwa mkataba wa miaka miwili. Na pia Mukoko alikuwa mchezaji bora wa klabu ya Yanga wa msimu uliopita. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mukoko ametoa shukrani kwa viongozi wa Yanga pamoja na mdhamini wa klabu hiyo GSM pamoja na mashabiki kwa kumpokea vizuri na ushirikiano waliompa muda wote waliokuwa pamoja. Kwingineko, klabu FC Porto ya nchini Ureno ina uwezekano ikaachana na beki wake Chancel Mbemba, raia wa DR Congo, baada ya kugundua kuwa mchezaji huyo amedanganya umri wake. Mbemba inaelezwa kuwa ana tarehe 4 tofauti za kuzaliwa zilizopo katika vyeti vyake vinne tofauti vya kuzaliwa anavyomiliki. Mbemba ambaye kwa sasa anadai kuwa na umri wa miaka 27, inadhaniwa kuwa anaweza kuwa mkubwa kwa miaka 5 zaidi, yani akawa na umri wa miaka 32 ama zaidi ya hapo. Porto wanataka kuachana na Mbemba mwishoni mwa msimu huu, huku vilabu kadhaa vya Ulaya ikiwemo AC Milan ya Italia ilikuwa ikimuhitaji, lakini tuhuma za kudanganya umri zimewafanya wapate hofu na kufikiria upya swala la kumsajili mlinzi huyo. Katika kombe la mataifa ya Afrika, magoli ya Karl Toko Ekambi na Vincent Aboubakar yalitosha kuwavusha wenyeji Cameroon kufuzu hatua ya robo fainali ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON baada ya kuwalaza visiwa vya Komoro waliokuwa pungufu kwa magoli 2-1, mchezo uliopigwa katika dimba la Olembe nchini Cameroon. Katika mchezo wa awali, pasipo kutegemea, timu ya Gambia iliwatupa nje Guinea na kufuzu hatua ya robo fainali kwa goli 1-0, goli la Musa Barrow katika dakika 71 ya mchezo. Michuano hiyo ya AFCON itaendelea tena usiku wa leo kwa michezo miwili, ambapo Senegal watacheza dhidi ya Cape Verde majira ya saa 1 usiku na Morocco wao watakipiga na Malawi majira ya saa 4 kamili usiku. Na kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu letu la swali la jana lilouliza Dickson Ambundo alikuwa akicheza timu gani kabla kujiunga na klabu ya Yanga? Na jibu ni Dickson Ambundo alikuwa akicheza timu ya Dodoma Jiji kabla ya kujiunga na timu ya Yanga. Na sasa uchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo inayouliza Mukoko Tonombe alijiunga na klabu ya Yanga akitokea timu gani na kwa mkataba wa miaka mingapi? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa kwenye dondoo za michezo kupitia East Africa TV. Sasa tuendelee na dondoo kimataifa. Klabu ya Newcastle United imetoa ofa ya pound milioni 10 kwa klabu ya Manchester United kwa ajili ya kumsajili Jesse Lingard kwa mkopo hadi mwishoni mwa msimu huu, ambapo mkataba wa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 29 utafikia tamati. Nayo klabu ya Brentford wamefikia makubaliano ya kumsajili kiungo wa zamani wa Tottenham Hotspur na Inter Milan Christian Eriksen kwa mkataba wa miezi 6 na kipengele cha kuongeza mwaka mmoja zaidi. Na klabu ya Sevilla imemsajili Anthony Martial mwenye umri wa miaka 26 kutoka klabu ya Manchester United hadi mwishoni mwa msimu huu, lakini bila kipengele cha kumnunua moja kwa moja. Na tumalizie kunako masumbwi. Sasa bondia Anthony Joshua yuko mbioni kukubali dau la pound milioni 15 ili kujiondoa katika pambano la ubingwa wa uzito wa juu duniani na kuruhusu mpinzani wake Tyson Fury kupigana na Oleksandr Usyk katika pambano la kutafuta bingwa asiyepigwa. Joshua alichapwa na Usyk mwezi Septemba mwaka jana na Joshua kupoteza mikanda yake yote mitatu ya WBO, WBA na IBF, lakini walikuwa na makubaliano ya kuwapo kwa pambano la marudiano na raia huyo wa Ukraine. Lakini sasa waandaji inabidi wafikie makubaliano na Joshua ili akubali kuruhusu pambano hilo linalovuta hisia za watu wengi la kumsaka bingwa asiyepigwa. Upande wa Touchline siku ya leo, mchambuzi wetu anatupa mchanganuo wa michuano ya AFCON hatua ya 16 bora kuwania kufuzu robo fainali.
Usiku wa jana ulikuwa ni usiku mzuri sana katika michuano ya AFCON. Wale ambao walisema mashindano haya hayana hadhi, lakini naamini kwamba kuna kitu cha ziada ambacho wanazidi kukiona. Timu ya taifa ya Comoros walionyesha moja ya kiwango kikubwa sana, ingawa walipoteza mchezo wa kufunga mabao 2-1 dhidi ya timu ya taifa ya Cameroon, na mabao ya Cameroon yalifungwa na Ekambi ambaye alifunga bao lake la tatu msimu huu, lakini kwa upande wa Vincent Aboubakar ambaye alifunga bao la pili ilikuwa ni bao lake la sita na ndiyo kinara akiwa anaongoza. Performance ya Comoros iliwashtua watu wengi kwa sababu wakati mchezo unaanza walimkosa kocha wao mkuu, golikipa namba 1 walimkosa, golikipa namba 2 walimkosa na golikipa namba 3 pia alikosekana. Wakamchukua fullback wao wa kushoto wakampanga kama golikipa na alifanya vizuri kwa kiwango chake, lakini dakika ya 6 ya mchezo nahodha wao pia alipata kadi nyekundu. Kwa hiyo ni timu ambayo kidogo ilicheza mchezo huo wakiwa wako pungufu. Leo kinapigwa Senegal dhidi ya Cape Verde, wakati Morocco wanacheza dhidi ya timu ya taifa ya Malawi ya kina Peter Banda.
Tulokusogezea kwa leo ni hayo tu. Mimi nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Na pia tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.